Hiyo tunawapongeza nyinyi. Hata sisi hapa Trans Nzoia tuko na mtoto yetu anaitwa George Natembea. Kama vile Senator Cherargei wa huko Nandi anapenda Ruto, ndio vile sisi hapa Trans Nzoia tunapenda Natembea. Kama vile seneta wenyu Alan Chesang huyo mkabila anapenda Ruto, ndio vile sisi pia tunapenda huyu Natembea. Kama vile huyu seneta wa hapa Uasin Gishu huyu ambaye aliiba pesa ya wanafunzi wenye walikuwa wanaenda majuu kusoma, vile yeye anapenda William Samoei Ruto, ndio vile sisi tunapenda nani? Ndio vile sisi tunapenda nani? Na hii uongozi ni Mwenyezi Mungu anapeana. Hata kama Mwenyezi Mungu alipatia hao wakakuwa na rais, sisi tunajua wakati yetu pia itafika, tutatengeneza rais wa nchi ya Kenya. Mnasikia hiyo maneno? Na gavana, nakuomba usikue muoga. Wewe ni komando, haujakuwa muoga. Lakini watu, hata mimi niwaambie, hii serikali ya UDA ambayo inaongozwa na Kasongo imetesa huyu gavana wenyu sana. Wakati nyinyi mlichagua Natembea, mwaka ya kwanza wakapeleka yeye Nairobi, ati wanaambia yeye kwa nini ati yeye apigangi hug deputy governor wake. Hiyo ni kazi ya governor kweli? Ati governor anafaa hug deputy governor asubuhi, ati anafaa hug yeye jioni. Wakapeleka yeye kwa Senate. Governor akasema hiyo sio kazi yake. Sawa sawa. Mwaka ya pili wakatafuta huyu Natembea, wakaona ana makosa, wakatafuta mimi, wakatafuta Mahanu, wakasema wanataka kutupatia milioni mbili mbili, ati sisi tutume Natembea nyumbani. Wacha niwaibie siri, wacha niwaibie siri. Hiyo pesa tulichukua na tukakula na watoto wetu. Mnasikia vizuri? Hiyo pesa tulichukua na tukakula. Baada ya hiyo tukaambia Kasongo, kwenda huko wewe, hatuwezi kutoa Natembea huyu. Sawa sawa. Mwaka ya tatu wakaona hawawezi chukua Natembea kirahisi, wakakuja mpaka kwake kwa boma. Natembea alikuwa baada analala saa 10 ya usiku, wakavamia yeye kwa boma, hata hakuwa amevaa shati. Mimi nilishangaa gavana ameshikwa na vest, akakimbizwa mpaka Nairobi, ati wanataka kumnyang'anya uongozi. Huyu Natembea hako hapa, ndio huyu hajatolewa. Natembea ni noma si noma? Natembea ni fire si fire? Natembea kifaru si kifaru? Gavana walikutesa, lakini usikate tamaa wala usiingie wasiwasi. Huyu gavana walifinya masikio yake. Ukiangalia mzuri masikio yake ya left ni ndogo kuliko hiyo ya right. Walifinya masikio. Huyu gavana huyu saa hii angekuwa na kitambi watu yetu, angekuwa na kitambi huyu gavana, lakini walifinya tumbo, hata tumbo haiwezi kumea, huyu gavana hana kitambi. Sasa wacha niwaambie, wameuza uoga, wamesema ati sasa 2027 ati wanataka kufinya gavana sehemu nyeti. Watu wa Sinyereri, watu wa Sinyereri, mtakubali? Mtakubali ati wafinye gavana? Kasongo akwende ama asikwende? Kasongo akwende ama asikwende? Niendelee ama niwachie hapo? Unajua, wakati mnachagua viongozi, mjue ya kwamba hao viongozi ndio wanafaa kutetea nyinyi. Huyu Natembea huyu mlipatie yeye kiti, lakini hamkupatie yeye wanajeshi wa kutembea na yeye. Sasa sisi tumekuja hapa tunaomba kwa unyenyekevu. Tunapoelekea 2027, ukichagua Natembea, chagua na wanajeshi wa kumsaidia. Na gavana, wewe ulikuwa unataka kwenda urais hii 2027. Mimi nimesikia wananchi wanasema wanakupenda, hawataki hiyo maneno, wewe rudi ukuwe gavana tena. Mnaunga hiyo mkono? Mnaunga hiyo mkono? Natembea apige tano tena. Na watu wa Sinyerere, kabla sijawaambia la mwisho, unajua rafiki akikuja mahali mko hamnyimi yeye nafasi, si ndio? Si mnapatia yeye nafasi? Nimeambiwa ya kwamba Njuguna ako mahali hapa na amekuja kusema Natembea tosha. Ako wapi? Mumeona Njuguna? Pigie makofi, amekuja kuendorse Natembea. Karibu sana Njuguna.
Asante sana rafiki yangu Obed Mwale.